Tunapongeza kwa sababu tunajua majukumu haya ni mapya, tumeshakuzoea kukuona upande mwingine ukihangaika sasa umekuja huku, na nafikiri kama ikimpendeza Mungu tungetamani mkoa wa Arusha uwe mkoa wako wa mfano. Ni kazi ngumu, lakini sisi kwa upande wetu tunakuahidi kukupa kila aina ya ushirikiano, na hakika tutahakikisha kwamba hakuna upande wetu jambo linalokwamisha vijana wako kufanya kazi yao kikamilifu. Sisi tunachotaka ni haki, tunachotaka mtu asionewe, tunachotaka watu wasiishi kwa mazoea ya kwamba bila rushwa hauwezi kufanikisha jambo lako. Sio taka hiyo kwamba kumbe bila rushwa inawezekana.
Inawezekana.
Umekuwa ni wimbo wetu kwenye vikao, lakini pia kwa sababu umekuja ndugu yetu na wewe ndio mwenye mamlaka, tukasema tutakunongoneza haya na tuombe sana utupe msukumo, na sisi tunatamani mkoa wetu utawaliwe na Mungu, kwa maana ya kwamba haki ndio wewe msingi wa kila mtu. Hata watembee barabarani ajue nikienda hata ofisi fulani napata huduma bila kutoa chochote kile. Kwa hiyo tuna kazi kwa kweli kwenye uadilifu wa kwetu sisi tunaotoa huduma, lakini pia wananchi wengine ambao wamezoea kwamba asipotoa hela jambo lake.
Aliendi
Sasa unakuta wenye nguvu ndio wanatumia advantage hiyo ya kuwakandamiza. Kwenye ardhi najua atakuwa amekubrief. Ni moja ya kilio kikubwa sana ambacho tunacho hapa. Yaani ni kikubwa kweli kweli yani. Ni moja ya sekta ambayo sijui yani ni nini kilitokea, lakini ni kama vile wanawiwa tu kwamba wasipodai hata vibali tu vya ujenzi. Yakuta mtu anafuatilia kibali cha ujenzi kama vile anafanya kosa. Sasa mwisho wa siku wengine wameamua kujenga tu bila vibali, na ndio tunajikuta tunaingia kwenye majenzi holela, lakini taratibu ziko wazi, atakwamishwa, atakwamishwa, atakwamishwa.
bila vibali. Kwa tunapongeza sana hatua mbalimbali ambazo umekuwa ukizichukua pamoja na wasaidizi wako. Kwa kweli tunakutia shime kwamba uendelee nazo, unafanya jambo zuri sana, si kwa Arusha, si kwa niaba ya TAKUKURU, in fact kwa nchi nzima.
Sawa kabisa. Shukrani sana. Shukrani sana.
Tunatamani sana hata viongozi wa mikoa mingine nao wangeingia mstari wa mbele wa mapambano dhidi ya rushwa kama mnavyofanya Arusha.
Ndio.
Nadhani hii kero kwa kiasi kikubwa ingepungua sana nchini.
Sawa kabisa.
Na sasa tunaelekea chaguzi, mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mwezi Novemba.
Ndio.
Sasa sisi TAKUKURU tunaupa uzito mkubwa sana uchaguzi huu, kwa sababu wengine huwa wanaona kwamba serikali za mitaa ni uchaguzi mdogo, ni maandalizi kwenda uchaguzi mkuu mwakani, kwa sababu kule ndo kuna uchaguzi wa rais na wabunge.
Sawa kabisa.
Lakini TAKUKURU tunasema sio, huu uchaguzi ni muhimu sana kama ulivyo tu uchaguzi wa mwakani.
Sawa kabisa.
Tunajua serikali yetu inatekeleza miradi mingi tu mikubwa ya kimkakati ya gharama kubwa sana, karibu nchi nzima, kila mkoa. Sasa viongozi wanaochaguliwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu ndio ambao wako pale ngazi za chini, ni rahisi sana wao kufuatilia namna hii miradi mbalimbali ya serikali inavyotekelezwa.
Sawa kabisa.
Je, inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora uliokusudiwa, ile value for money ipo?
Ipo.
Sasa ikiwa tuna viongozi kule ngazi za chini ambao wamechaguliwa kwa njia za rushwa, utarajiwa ifanye hii kazi ipasavyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani uchaguzi muhimu sana, na kwa kweli tungeomba sana tushirikiane kuona kwamba wanapatikana viongozi wasafi ambao wamechaguliwa kwa haki, ili waweze kutimiza hayo matarajio ya serikali na wananchi kwa ujumla.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ni uchaguzi muhimu sana kwa kweli. Kwa hiyo na sisi tutaongeza nguvu. Nimesikia hilo ombi lako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siwezi kusema hapa haraka haraka tutaongeza maafisa wangapi, lakini naahidi kuna maafisa watakuja.
Ndio. Nashukuru sana.
Maafisa watakuja kabla ya hiyo Novemba 27, kuna maafisa wapya watakuwa wamekuja.
Shukuru sana.
Na tuna kiongozi hapa mzoefu, najua atawaorient haraka haraka ili waweze kutekeleza hayo majukumu.
Sawa kabisa.